Kwanza na tunamshukuru Mungu, mchezo umemalizika salama hapa kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Moringe Sokoine jijini Mbeya, na isivyo bahati tumepoteza mchezo wa leo kwa mabao 3-2. Kitu ambacho pengine tunamshukuru zaidi Mungu ni kwamba wachezaji wote ambao wamecheza leo hakuna ambaye ameshindwa kumaliza mchezo pengine kwa sababu za majeraha. Kila mmoja yuko salama na tunarejea sasa nyumbani Babati kujipanga kwa ajili ya michezo inayofuata. Pengine watu wanaweza wakajiuliza kwa nini tumepoteza mchezo wa leo. Nadhani nilizungumza hili kabla ya hata mchezo wenyewe kuchezwa kwamba hautokuwa mchezo rahisi, hautokuwa mchezo mwepesi, kwa sababu tulikuwa tunaaminyana na mtu ambaye hakuwahi kushinda kwenye mechi zake zote ambazo amecheza msimu huu, zaidi akiwa hana matokeo mazuri kwenye uwanja wake wa nyumbani hapa Sokoine. Kwa hiyo tunapata bao la mapema, wanasawazisha kwa mkwaju wa penalty. Tunaweka chuma cha pili, wanarejea wao kwa mabao mawili ya haraka haraka na mechi inamalizika hivyo. Na hiyo kwetu sisi imetufunza, imetuongezea chachu na hatuwezi kuinamisha vichwa chini kamwe. Sisi ni askari wa vita, kifa mmoja, wawili wanakwenda mbele, wanasogea kutafuta ushindi, na sisi ni kama dhahabu tu, lazima ipite kwenye moto mkali ili ije kuwa bidhaa bora yenye thamani na ambayo itauzwa duniani kote. Mchezo umemalizika, hatujakufa moyo. Tunainua vichwa vyetu chini, tunarudi sasa kwenye uwanja wa mazoezi kuona ni namna gani, kujiuliza imekuwaje tumepoteza hii leo dhidi ya Tanzania Prison ambaye alikuwa na sababu zaidi ya milioni 1 za kufungwa na sisi hii leo. Lakini hiyo pia imetufundisha kwamba lazima tuongeze umakini kwenye mechi zingine zote ambazo tunacheza tukiwa kwenye viwanja vya ugenini. Nadhani pia wachezaji wamejifunza, wametoka hapa kila mmoja akiwa na huzuni, mmoja akiwa anasikitika kwa sababu haikupaswa sisi tufungwe hii leo hapa Sokoine, kwa sababu tulikuwa tuko vizuri zaidi ya mpinzani wetu. Niwapongeze Tanzania Prison kwa kupata ushindi wa kwanza, na niseme tu wazi, watakuja Tanzanite kwa raha, na sisi hatuna mtu wa kumtupia lawama na hakuna mtu wa kumlaumu. Mchezo umemalizika, tunainua vichwa juu, tunakwenda mbele, ni mbele kwa mbele. Lakini haya matokeo kuna watu yatawaponza. Yani Tanzania Prison wamewaponza watu, wamemponza KMC, wamemponza Mashujaa, wamemponza na Black Star ambaye anakuja. Hizo ni mechi zetu tatu ambazo zinakuja hapo mbele. Kwa hiyo kwa vyovyote vile haya maumivu ambayo tumeyapata hii leo hapa Sokoine, wao ndo watakuwa tiba na mwarobaini wa sisi kupona na kujitibu majeraha yetu. Sitaki kuzungumzia mchezo ulikuwaje, sijui hiki kilikuwa kile, hatuna wa kumtupia lawama. Msiniulize kuhusiana na incidents ambayo imetokea kwenye 18 ambayo pia ilikuwa ni adhabu kubwa kwetu sisi. Hiyo sisi hatuwezi kuizungumzia kwa namna yoyote ile. Sisi ni wapambanaji, lazima tunaendelea kupambana. Sisi ni Fountain Gate Football Club, sisi ni mabingwa wa msimu wa 2024-25. Endeleeni kuweka hilo vichwani vyenu. Tutakuja kukutana mwezi wa 5 mwakani tukiwa na kombe.